Bal yadahu mabsuqatan, kauli hiyo, bali lakini mikono yake miwili Allah ni yenye kukunjuliwa. Wao na tafsiri wanasema yadahu hapa maana yake ni neema. Sawa, tukitafsiri neema ina maana neema zake mbili, kwa sababu yadahu ni muthanna, bali yadahu, bali neema zake mbili. Wengine sema sio neema, nguvu, kuwa. Kwa hiyo itakuwa Allah ana nguvu ngapi? Nguvu mbili zilizokunjuliwa. Bali yadahu ay quwwatahu mabsutatan, nguvu zake mbili, bal quwwatan au bal yadahu ay quwwatahu, nguvu zake mbili, mabsutatan, nguvu mbili. Allah ana nguvu mbili au nyingi? Sisi tunasema makusudio ya al-yad hapa ni al-yadu al-haqiqiyya, ni mkono wa kihakika, kwa maana ni sifa katika sifa za Allah aliyekuwa ametukuka. Wa anna Allah ta'ala lahu yadani haqiqiyatan laiqatan bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakija kusema hawa muradi hapa ni kinyume na dhahiri yake, tuwaambia ingelikuwa muradi ni kinyume na dhahiri yake, basi angebainisha Allah subhanahu wa ta'ala au angebainisha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mbona hakulibainisha hilo? Sawa. Na wakisema kwamba Allah hakubainisha dhahiri yake, muradi wake, wala mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha muradi wake, hakubainisha muradi wake ulikuwa ni huu, lakini yeye hakubainisha, hii ni kufuru. Atakayedai hilo anakuwa amedai kufuru, kwa sababu muktadha wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba amebainisha al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kwa kila kitu kimebainishwa. Kidai kwamba hilo halikubainishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishindwa kulibainisha hilo, ni kufuru billah, kwa sababu utakuwa umebainisha, umedhihirisha moja kwa moja kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitakiwa vibainishwe lakini sheria haikubainisha. Kaachiwa nani kazi hiyo ya kubainisha? Akili zetu. Bila shaka ni maneno yenye harufu ya kufuru.